Selling these uniforms in the shops. It becomes dead stock.
Business hapa wakati huu sio kama vile nakuanga hapa mbeleni, kwa sababu COVID imeaffect sana upande wa business.
Baadhi ya wauzaji wa rejareja nao wakielezea kufedheheshwa kwao na kile wanachosema ni baadhi ya wauzaji wa jumla kuwa na mapendeleo wanaposambaza bidhaa za shule.
It's really challenging, especially the whole of this week. Wholesalers have closed their front doors, they are selling at the back. Orders they took a long time ago for other retailers and wholesalers from other places.
Kwa upande mwingine, wahudumu watatu wamesema hawana nia ya kuongeza nauli wakati wanafunzi wanapofungua shule kuanzia hapo kesho.
Hatuwezi ongeza nauli juu kulingana na hii maneno ya COVID na kulingana na hii muhula, mambo ya kalenda ya education imetutisha hata sisi. Sasa tukaona hakuna haja tufinyirie wazazi.
Wakati wa huo, tume ya kuajiri waalimu nchini TSC itaandaa mkutano kesho na wadau kuhusu maandalizi ya waalimu kwa ufunguzi wa shule kwa muhula wa kwanza wa mwaka 2021. Shule zinafunguliwa kwa muhula wa kwanza Jumatatu tarehe 26 na kuendelea hadi Oktoba 1. Mitihani ya kitaifa inatarajiwa kufanywa pindi tu mwaka wa masomo wa 2021 utakapokamilika. Timothy Kipnusu, Darubini Wikendi.